VAR.
Alright, twende kwenye michezo. Simba wanaingia uwanjani saa 11, dakika chache kutoka sasa.
Ndio.
Hali ipoje?
Hali ni nzuri kwa maana maandalizi, na jana nilikuwa nikimsikiliza kocha Robertinho. Mimi napenda kumuita Robati. Alizungumza kwamba anakwenda na mkakati maalum wa kuweza kupata ushindi na pia kutakuwa na mabadiliko ya kikosi. Hivi tunavyozungumza tayari kikosi kimesha fika kiwanjani, maana bado dakika 9 tu mchezo uanze na timu zote mbili zipo dimbani, lakini Simba wao wameamua kuanza na tofauti ya wachezaji wawili kutoka kwenye kikosi ambacho kilianza hapa Dar es Salaam. Leo hii Mzamiru Yassin anakosekana na nafasi yake imechukuliwa na Kanute ambaye aliingia katika mechi ya Dar es Salaam, lakini pia Luis Miquissone, kumbuka katika mechi iliyopita ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa hakuwa na kiwango bora, nafasi yake hivi leo imechukuliwa na John Bocco. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kwanza anaenda kusimama pale mbele na washambuliaji wawili, sio mshambuliaji mmoja. Lakini pia katika eneo la kiungo anakwenda kucheza na double pivot typical ya Ngoma na Kanute, na hapa akiamini kabisa kwamba Kanute anaweza kumsaidia kwenye kuilinda back four ili Ngoma aweze kupata nafasi ya kuchekecha zaidi kuipeleka timu juu. Mimi kwa nilivyowaona vijana wa Ahli hapa Dar es Salaam, naamini kama Simba watajaribu kumaintain kasi kutoka kwenye kasi ile waliokuwepo nayo hapa ambayo haikuwa kubwa sana, wanaweza wakapata matokeo mazuri tu na kushinda, kwa sababu mpira umebadilika sana hivi sasa. Lakini kama wataenda kuingia kwa approach ile ile, kile ambacho tulikiona kwenye dakika chache za mwisho Ahli wakikifanya kwa Simba kinaweza ikaja kikawagharimu.
Uone itakia Simba mema kutoka moyoni.
Mimi hapa sizungumzii swala la Yanga wala Simba, hapa tunazungumzia VAR. Kwa hiyo lazima tuishi katika maisha yaliyopo.
Okay.
Nimependa inaitwa nini pivot?
Yeah, double pivot.
Kwani Mpoki wewe unataka kusemaje?
Maana alivyoongea kama Simba anaweza kashinda kama kacheka kidogo.
Mbona mgombanisha?
Amecheka kwa dharau au kachekaje?
Kama vile amini anachokisema. Akiamini.
Anaishi na watu wa social media anawaleta hapa.
Ajue ndio rais wa Wakuda Tanzania.
Ajui kama mimi ni rais wa Wakuda.
Leo mmeungana.
Mambo ya social media yaache.
Oh.
Hapa tupo kwenye majukumu yetu ya msingi.
Lakini tuwatakie Simba kila la heri.
Tuwatakie Simba kila la heri.
Kabisa.
Mimi naamini wanaweza kufanya kitu. Yaani shida kubwa ya Simba ni kwenye maeneo mawili. Kwanza, timu ina kasi ndogo. Sio Simba ile ambayo tumezoea kuiona. Second things kwamba Simba wakiwa hawana mpira hawako active kwenye kufanya marking. Jana watu wengi walishuhudia mechi ya Yanga na Azam jana. Umeona namna ambavyo Azam na Yanga walivyokuwa wanashindana. Kila mchezaji anatamani kuwini mpira mapema. Sio Azam, sio Yanga. Yaani Azam wanapoanza mpira unawaona akina Jibril Sila, akina Dube wanavyopambana kuanzia juu kufanya pressing. Lakini pia likitokea tukio kama hilo kwa Azam, unaona akina Aziz Ki namna ambavyo wanapambana kutafuta yale matukio ya msingi kuweza kuyazima ili uweze kushinda mechi lazima ushinde kila aina ya tukio la mpinzani wako.
Uwanjani.
Kwa hiyo Simba na Azam, Azam ana kasi.
Sijazungumzia Simba, nimekutolea mfano wa aina ya vitu ambavyo kwenye mpira vinatakiwa viwepo ambavyo Simba mara nyingi wanavikosa.
Ukatolea mfano mechi ya jana.
Mechi ya jana kwamba kwa kifupi jana ilikuwa ni mechi kubwa.
Mechi kali.
Ilikuwa ni mechi ambayo yoyote atakayepata matokeo alistahiki kupata matokeo, kwa sababu kila mmoja alionyesha namna gani ya kujituma.
Uwezo.
Na mimi niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram, mmoja kati ya vitu ambavyo vimewafanya Azam wabadilike kutokea na kile walichokionyesha Tanga ni milioni 500. Waliambiwa wakishinda mechi dhidi ya Yanga, tajiri alikuwa anawapa 500 kavu.
Faisali vipi, umemwonaje?
Alikuwa na kiwango bora, aliweza kucheza vizuri mno. Alicheza vizuri, aliweza kutengeneza ushirikiano ambao uliweza kuwa frustrate sana mabeki wa Yanga katika ule mchezo. Na ukiangalia kwamba ukiona timu, unajua Yanga ametoa kona nyingi, wamesababisha penalty, wamefanya foul nyingi katika eneo lao. Hii it means kwamba aina ya pressure ilikuwa ni kubwa.
Walikuwa na pressure.
Kizuri ambacho tulikuwa tunakiona kwa Yanga ni ule uchangamfu wa wachezaji wao kwenda kuliface goli la mpinzani. Ukiangalia hata magoli yote ambayo wameweza kufunga ni magoli ambayo imetumika akili kubwa sana na utulivu. Kwa kifupi ni lile daraja la kimchezo kwamba hao wachezaji wao daraja lao ni kubwa, hao daraja lao ni la size. Na hata Bruno Ferri kocha wa Azam alisema kwamba kilichowahukumu ni uchanga wa wachezaji wao.
Na kwa hiyo kikosi cha Simba wewe umekiona kiko slow mo.
Mimi naamini hivyo. Nilichokiona ni kasi tu ndio inawasumbua Simba, sio kitu kingine.
Na kasi inachangiwa na vitu vingi, umri, aina ya wachezaji ambao unawatumia, hivi vitu vyote vinachangia. Kwa sababu unakuta kama leo wana Saido ana 37, wana Boko ambaye ana 37, mtu ambaye anafanya kazi nyingi kama punda mbele ni Kibu Dennis ambaye ni kiuhalisia ni mdogo.
Mtu mzima. Mtu mzima. Miaka mingapi?
Lakini Louis Miquissone amefeli Ahali, amekuja hapa kama ana frustration, lakini pia bado ameshindwa kumatch kwa sababu yeye sio mkubwa ila ana mwili mkubwa. Unaona? Ukiangalia kwenye matairi mawili haya kwa Shomari Kapombe, ukija upande wa kushoto kwa Shabalala, wanaonekana kama wametumika mno. Yaani Shomari mechi iliyopita alikuwa yuko chini mno kuliko Shabalala.
Hadi akaingia Mwenda ile.
Hadi akaingia Mwenda.
Israel Mwenda.
Kwenye eneo la kati la Central Defenders, bado nasimamia msimamo wangu ule ule kwamba Shemaloni na Inonga. Shemaloni anapaswa kujifunza vitu vingi sana kwa Inonga. Inonga alivyokuja mara ya kwanza alikuwa anacheza na jukwaa, akaigharimu timu akabadilika. Lakini Shemaloni anapaswa kuwa serious kama alivyokuwa Inonga, hususan katika kuweza kuyaspot matukio yote ya kimchezo. Hii inaweza ikawasaidia kwa sababu eneo la ulinzi la Simba katika michezo wanaongoza ligi kuu ya Tanzania bara, katika michezo mitano ambayo wamecheza, michezo minne wameruhusu goli 4, japokuwa wameshinda mechi zote 5. Sasa hii namba haiwezi kukupa wewe mlango mzuri wa kujiona kwamba una safu bora ya ulinzi, hususan kwa timu kama ya Simba.
Jioni ya leo.